Baraza Kuu la Mitihani Tanzania NECTA limezifungia jumla ya shule za msingi 24 kuwa vituo vya mitihani kwa sababu za kukiuka kanuni za mtihani na kutokana na kuwepo kwa wizi na udanganyifu kwenye mtihani wa kumaliza elimu ya msingi 2022. Akitangaza matokeo ya darasa la 7 Desemba mosi mwaka huu mbele ya waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Kaimu katibu mtendaji mkuu Baraza la Mitihani Tanzania NECTA Athumaan Salum amesema pia baraza hilo limewafutia matokeo watahiniwa zaidi ya 2000 kutokana na udanganyifu wa mtihani. Katika vituo hivyo vipo pia vituo vitano kutoka mkoa wa Kagera ambavyo ni Rweikiza shule ya msingi wilaya ya Bukoba, Jamia shule ya msingi wilaya ya Bukoba, Karume shule ya msingi wilaya ya Bukoba, Kazoba shule ya msingi wilaya ya Karagwe na Santa Severin wilaya ya Biharamulo. Mimi ni Alawi Kaboyo, hii ni Wasafi Media.
Kwa malengo hayo hayo kwamba ili muweze kuifikisha kwa umma wa Watanzania, na habari yenyewe ni hii. Baraza la Mitihani Tanzania limefuta matokeo yote ya watahiniwa 2194 sawa na asilimia 0.16 ya watahiniwa 1,350,881 waliofanya mtihani ambao wamebainika kufanya udanganyifu katika mtihani wa kumaliza elimu ya msingi mwaka 2022. Na hii ni kwa mujibu wa kifungu 32B cha kanuni za mitihani mwaka 6 kikisomwa pamoja na kifungu 52 I na J cha sheria ya Baraza la Mitihani sura ya 107. Ndugu wanahabari, shule zilizofungiwa kuwa vituo vya mitihani kwa sababu ya kukiuka kanuni za mitihani. Baraza la Mitihani la Tanzania limevifungia vituo vya mitihani 24 sawa na asilimia 0.1 vituo vyote 17,935 vilivyofanya mtihani ambavyo vimethibitika kupanga na kufanya udanganyifu katika mtihani wa kumaliza elimu ya msingi mwaka 2022 kwa mujibu wa kifungu 48 cha kanuni za mitihani cha mwaka 2016. Na vituo hivi hadi hapo baraza litakapojiridhisha bila kuwa ni kwa uendeshaji wa mitihani ya kitaifa. Vituo hivyo ni hivi vifuatavyo: Kadama shule ya msingi iko halmashauri ya Chato Geita. Rweikiza shule ya msingi iko manispaa ya Bukoba. Kilimanjaro shule ya msingi iko halmashauri ya Arumeru Arusha. Hare shule ya msingi iko jiji la Tanga. Marie shule ya msingi halmashauri ya Ubungo Dar es Salaam. Ukerewe shule ya msingi iko halmashauri ya Mwanza. Karume shule ya msingi iko manispaa ya Bukoba Kagera. Al Hekima shule ya msingi iko jiji la Dar es Salaam, Dar es Salaam. Kazoba shule ya msingi iko halmashauri ya Karagwe Kagera. Mugini shule ya msingi iko halmashauri ya Magu Mwanza. Busara shule ya msingi iko halmashauri ya Magu Mwanza. Jamia shule ya msingi iko manispaa ya Bukoba Kagera. Winners shule ya msingi iko jiji la Mwanza. Musabe shule ya msingi iko jiji la Mwanza. Elisabene shule ya halmashauri ya Tunduma Songwe. High Challenge shule ya msingi iko jiji la Arusha. Tumaini shule ya msingi iko halmashauri ya Sengerema Mwanza. Olele shule ya msingi iko jiji la Mwanza. Mastiliti shule ya msingi iko halmashauri ya Chalinze Pwani. Moregas shule ya msingi iko halmashauri ya Tarime Mara. Iko halmashauri ya Rorya Mara. Kivulini shule ya msingi iko Mwanza jiji Mwanza, na St. Severini shule ya msingi iko halmashauri ya Biharamulo Kagera. Ndugu wanahabari, matokeo ya mtihani ya msingi 2022 yanaonyesha kuwa ufaulu wa watahiniwa katika masomo juu ya wastani isipokuwa kwa somo la Kiingereza.